Hey, mambo vipi? Unajua source control ama version control, vyovyote vile utakavyopenda wewe kuita, ni just ni ile hali ya kufuatilia kodi zako na kuweza kurecord faili zako, kuweza kutrack change mbalimbali ambazo utakuwa unazifanya ndani ya hizo faili zako. Sasa Git ni program kwa ajili ya kumanage kodi zako, lakini pia kwa ajili ya kuweza kutrack change zozote zile ambazo utakuwa ukifanya. Maanake Git ni hiyo version control ambayo inatumika pia kuweza kutrack na kumanage zile kodi zako, lakini GitHub inachukua copy za hizo kodi zako katika repository online. Maanake unakuwa na online backup katika repository yako kwenye akaunti yako ya GitHub ambayo ni copy ya ile kodi zako unazozifanyia kazi katika kompyuta yako. Na Visual Studio Code inafanya process ya kutumia Git na GitHub kuwa rahisi, na katika video hii nitakuonyesha hatua ambazo zinafanyika na kwa nini tunasema Visual Studio Code inatupa sisi urahisi as a developer kuweza kuinteract na Git na GitHub account yetu online na kuweza kurecord hizo change na kuhifadhi kopi zetu za project zetu katika online repository yetu. Lakini kabla ya kuanza, hakikisha upo tayari na Git umesha install katika kompyuta yako. Unaweza kuja katika site hii na kuweza kupata Git version control ukaiinstall katika kompyuta yako kwa ajili ya kujifunza hiki ambacho nitakwenda kukufahamisha katika video hii ya leo. So hakikisha umesha install, na tayari nimekuwekea link katika description nikifahamisha jinsi ya kudownload Git na kuinstall Git katika kompyuta yako for the first time. So fungua Visual Studio Code baada ya kuweza kuinstall Git katika kompyuta yako, na kama hivi ambavyo unaona, kitu cha mwanzo ambacho utakwenda kukifanya ndani ya Visual Studio Code ni kuweza kutengeneza folder ama kufungulia folder project yako katika hii editor Visual Studio Code. Ndio kitu ambacho nitakifanya hapa, open folder, na nitakuja sehemu folder yangu ilipo katika project yangu, ambapo katika documents hapa, so nita select na select folder itafunguka katika Visual Studio Code ikiwa ina faili moja ambayo ni index.html. So baada ya kuweza kufungua project ambayo unafanya nayo kazi ndani ya Visual Studio Code, kitu kinachofuata ni kuinitialize Git ili uweze kutrack change mbalimbali na kuweza kumanage kodi zako. So moja kwa moja simple kuweza kufanya hivyo ukiwa ndani ya Visual Studio Code. Utakuja hapa katika hii source control, uta click na baada ya hapo utaletewa button mbili, initialize repository ndio button ya kwanza, lakini publish to GitHub ni button ya pili. So tunaanza kwa kuinitialize repository, uta click hapa na tayari Git itakuwa inapatikana katika hii project yetu, tumesha initialize. Na unapoangalia huku chini baada ya kuinitialize Git katika project yako utaona inasoma branch ambayo kwa sasa ipo, ambao hapa by default inasoma main, lakini tuna uwezo wa kubadilisha jina la branch na kuweka jina ambalo tunalihitaji kwa kuweza kuclick shift control bila kuachia na kuclick P, itafunguka huku sehemu ya kusearch kile ambacho unahitaji kukifanya. Tunahitaji kwenda kubadilisha jina la hii branch, tubadilishe, tuondoe main na tuweke jina tunalohitaji. Kwa mfano, andika hapa rename, utaletewa hapa git rename branch, uta click na unaona sasa hivi ipo main, ndio jina la branch yetu kwa sasa. So nitafuta hii na nitakuonyesha jinsi ambavyo unaweza kubadilisha. Nitaandika jina la hiyo branch yangu ambayo nahitaji ichukue, so test then branch, okay, enter, na tayari imeweza kubadilika jina la branch yangu kwa sasa ambayo ni test branch. So sihitaji mimi, nahitaji lile lile main kwa sasa, lakini hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha name of your branch. So nita click control shift P, keyboard shortcut ya kunileta huku moja kwa moja, na nita search rename, then nitabadili kurudisha katika main name branch yangu, then kama hivi ambavyo unaona tayari kuendelea na vitu vingine. So jambo jingine ambalo kama umenotice tulipo initialize Git katika project yetu, katika faili yetu hapa kuna alama ya U huku pembeni mwishoni. Hii ikimaanisha kuwa faili hii haijawa tracked bado katika repository yetu. Kwa hiyo tunahitajika kuweza kuifanya hii iwe tracked katika Git repository yetu.
Na hii U itasoma pale ambapo faili yako pengine umetengeneza mpya ama kuna change umeifanya na bado hizo change ulizozifanya hazijawa tracked na Git. So kuweza kufanya hivyo, kuna hii alama ya plus hapa, uta click na utakuwa umeadd katika staging area, itakuwepo katika stage area tayari kwa ajili ya kuweza kuifanyia commit. So unaona hapa sasa hivi imebadilika, imekuja A, ikimaanisha imesha kuwa added katika repo yetu na tayari kwa ajili ya kufanya commit sasa. Na hapa kuna hii alama ya minus, sasa hivi imebadilika badala ya ile plus, ikionyesha kuwa una uwezo wa kuclick na ku unstage change ambazo umeweza kuziweka katika staged area. So kuweza kufanya commit, utakuja utaweka message yako hapa ama ile information ambayo unataka kuielezea kuhusiana na hii commit ambayo unaifanya. Pengine unahitaji baadaye kuja kukumbuka hii commit ulifanya ilitokea kitu gani ama change gani ulioifanya. Unaweza kuweka ujumbe wote ambao utakukumbusha commit hii ilifanywa baada ya kufanyika change gani. Kwa mfano mimi nitaweka tu first commit, then baada ya hapo uta click commit, na tayari tumesha commit change ambazo zilikuwa zimefanyika katika project yetu, na tupo katika main branch yetu kwa sasa. Ukiangalia katika source control yetu ambayo ni Git, tayari na tracked first commit katika hii project yetu. So baada ya hapo, kama unavyofahamu, inakuwa tunapotengeneza applications ama programs katika editor yetu ya VS Code, tunakuwa tuna edit file zetu, tunatengeneza new features. Itatokea pengine unahitaji kuweza kutengeneza new branch kwa ajili ya kuweka zile features ambazo utaziadd katika project yako. Kuweza kufanya hivyo ni rahisi sana, utatumia ile keyboard shortcut ambayo nilikufahamisha awali, Control Shift P. Moja kwa moja utakuja huku juu na utaandika create branch. Okay, so utakliki hapa create branch, na hapo utakuwa na uwezo wa kuandika hiyo branch yako mpya jina lake ambalo unahitaji kuweza kuipa. So mimi nitaandika hapa new dash features, simple, click enter, na ukija huku chini tayari nipo katika branch yangu hii ya new features. Nimeondoka katika ile branch ya main na nipo katika tawi la new features. Then baada ya kuweza kufanya hivyo, tuweze kuadd sasa change katika hii faili yetu hapa. So nitaingia katika kodi zangu na nitaweka mstari mwingine hapa ambao wacha ni copy tu huu na kisha ni paste hapa, na hapa niandike git. Okay, wacha ni paste tena iwe miwili, na hapa wacha niandike GitHub. Simple kama hivi. So nimefanya change ama nimeingiza mistari mingine mipya katika faili hii ya index.html, na kumbuka tuko katika branch ya new features, hatupo katika branch ya main kwa sasa. Tumetengeneza branch nyingine, na kama umenotice huku pembeni tayari kuna hii rangi ya kijani ikionyesha hii mistari miwili imekuwa added, ni mistari mipya katika hii file. Kwa hiyo sasa, kumbe unapoongeza mistari mingine katika faili yako, mistari ya kodi, huku utaona inapiga rangi ya kijani. Na je, kama ukiongeza ama ukiedit mstari ambao tayari upo, inapiga rangi gani? Inapiga rangi ya blue. Kwa mfano hapa katika hii title, tukija hapa katika studio, just to edit tu kwa kuongeza exclamation mark, na ukiangalia huku pembeni kuna rangi ya blue. Okay, nadhani umeona utofauti uliopo. Unapoongeza mstari basi itaweka rangi ya kijani huku pembeni kikuonyesha. Kwa mfano tukiongeza hapa mstari mwingine, Control V, unaona tayari hii green hapa imeweza kushuka pia. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza pia kuona change ambazo umezifanya sehemu ile ambayo umefanya hizo change. So ukija huku pembeni katika faili yako, hakikisha upo katika source control. Kwa hiyo kliki hapa. Kama upo katika Explorer huku, hakikisha upo hapa, kwa sababu tunachotaka kukiangalia hapa hatutuweza kukiona tukiwa hapa katika Explorer. So njoo katika source control, na sasa kama unavyoona katika hii faili yetu Tumeweka change mbalimbali hapa, tumeweza kuongeza mistari miwili ya code, lakini pia tumeweza kuweka exclamation mark katika hii tag ya title hapa kwenye title yetu. Sasa ukija hapo unakuta kuna icon kadhaa. Kuna hii ya ku open file, kuna hii ya kuweza kudiscard change ambazo umezifanya katika hiyo file, lakini kuna hii ya plus ku stage change. Manake tayari unaipeleka hii file yako katika staging area tayari kwa ajili ya kuifanyia commit baada ya kuweza kufanya hizo change zako. Lakini ukiachilia hapo, hapa juu inakuwa inachukua jumla jamala. Kwa mfano sasa hivi sisi tupo na faili moja tu, lakini ukiwa na project kubwa unakuwa na faili nyingi sana ambazo umefanya change tofauti tofauti katika faili mbalimbali. So ili kuto kupoteza muda na kuto kujichosha kwenda katika faili moja moja na kuweza kuadd katika stage area, basi unaweza kuja hapa hapa tu juu katika hii group yake ambayo sasa hivi ipo katika changing area, utaklik tu alama ya plus na zile file zote ambazo uliweza kuedit ama kufanya change tofauti tofauti, basi zitaenda kupelekwa katika staging area. So unaweza kuclick hapa katika hii alama ya plus, lakini pia unaweza kudiscard all change ambazo umezifanya ambazo zipo hapa. Unaona file zako ambazo utakuwa umefanya change zitakaa hapa katika changing area kwanza, so unaweza kuziangalia, lakini pia una uwezo wa kuview change ambazo umezifanya. Sasa VS Code editor inakupatia uwezo wa kuona mistari ambayo umefanya change ama umeiongeza katika faili zako. Kuna built-in program ambayo tayari Visual Studio Code ipo nayo inayokuwezesha wewe kuona ile sehemu ambayo kuna change imefanyika. So kwa mfano, ili kuweza kuona, una uwezo wa kudouble click katika faili yako na utaona imefunguka pande mbili kama hivi, na hapa inakuonyesha kuwa hii ndo before ilikuwa hivi. So huu mstari mwekundu hapo unaona kabla ya exclamation mark ndo ilivyokuwa mwanzoni, lakini hapa pia unaona space iliyopo, kuna mistari ilikuja, lakini mwanzoni ilikuwepo hivi kwa upande huu wa kushoto. Ukija upande wa kulia ndio change tulizozifanya. Sasa kuna hii exclamation tumeweza kuiadd, lakini pia kuna hii mistari miwili ambayo tumeweza kuiweka humu. So nadhani umeweza kuona namna gani Visual Studio Code inavyokuwezesha wewe kuona hata zile change ambazo umezifanya kwa kuview kabisa. Lakini pia unaweza kuona zikiwa katika upande mmoja tu, sehemu moja tu, kama uhitaji ziweze kujigawanya sehemu mbili kama hivi. Vipi unaweza kufanya hivyo? Njoo zako huku juu katika hizi dot dot tatu na click hapa katika inline view. Inline view itafunguka ubale mmoja tu kama hivi, lakini tayari inakuonyesha mwanzoni ilikuwa hivi huu mwekundu, lakini baadaye tukaweza kumake a change tuka add hii exclamation mark na imekuwa hivi. Lakini na huku tunaona mistari hii miwili imekuwa added. Unaona hii alama ya plus, na alama ya plus hii inaonyesha hiko kitu ambacho tumekifanya katika faili hii. So ni kitu ambacho kitakusaidia wewe sana ukiwa unafanya kodi zako na kufanya change tofauti tofauti ili kuweza kutrack wewe mwenyewe zile change ambazo utakuwa unazifanya. So Visual Studio Code nadhani ni editor ambayo ni nzuri sana kuweza kutumia, kuweza kuinteract na Git na project yako. So baada ya hapo, acha tuweze kufanya commit sasa ya zile change ambazo tumezifanya. Lakini kabla ya kuweza kufanya commit, hakikisha una add kuzipeleka katika ile staging area na tayari kwa ajili ya kuzicommit hizo change ambazo utakuwa umezifanya. So utakuja utaclick hii alama ya plus hapa, zitakuwa added na tayari file yetu unaona ipo katika staged area. So tayari kwa ajili ya kucommit. Tutaweka message hapa, let's say message yetu tuandike new features commit, simple kama hivi, then utaklik hapa commit ama utaklik hapa write na tayari utakuwa umesha commit. Okay, so tayari kumbuka, lakini hii ni branch nyingine tuliyofanya hii commit ya pili ambayo ni new features. Tupo na branch mbili, main branch tuliondoka kule mwanzoni tukaja katika hii new features ambayo tuliitengeneza branch hii. Na hata ukiangalia hapa katika source control yako unaona kuna branch hapa. So kuweza kurudi nyuma katika ile branch iliyopita ya main ili tuweze kuona je, hizi change tulizozifanya huku zita affect hadi kule katika ile main. Wacha tuweze kuona hapa. So kuweza kurudi, double click katika hii branch yako ambayo upo kwa sasa. Mfano mimi hapa ni hii new features, itafunguka huku juu, utaona branch nyingine ambazo upo nazo. Nipo na branch hii ya new features, nipo na branch ya main. So nikiclick branch ya main, sasa hivi tayari nimerudi katika branch ya main. Sasa ukiangalia branch ya main ipo vile vile kama tulivyoiacha, Zile change ambazo tumezifanya hazijatokea huku kwa sababu change zile tayari tumeziweka katika ile branch ya new features, na branch ya main ipo hivi, imebaki kama ilivyo. So nadhani unaona sasa hiyo logic iliyopo hapo. Unaweza kutengeneza project yako, lakini change ambazo utakuwa unazifanya kama project yako tayari ishasimama huku, unaweza ukafanya change kwa kupitia katika branch nyingine, na baadaye baada ya kuhakikisha hizo change ulizozifanya umeweka code ambazo tayari zinafanya kazi, unaweza sasa ukazileta huku baada ya kujihakikishia tayari inafanya kazi na kile ambacho nakihitaji tayari kinatokea katika ile interface yako. Sasa unaweza kuzivuta ukazirudisha katika hii branch yako ya main. Vipi unaweza kufanya hivyo? Kutoa kile ambacho umekifanya katika branch yako nyingine, mfano sisi katika new features kukileta katika branch ya main ni simple. So itakubidi uje zako hapa, tutakwenda kumerge, okay? Tutaenda kuchukua zile change ambazo tumezifanya katika new features tulioitengeneza branch yetu na kuzileta moja kwa moja katika main branch kwa kuweza kumerge. So utakuja hapa, utaclick hizi dot dot tatu hapa, more action itafunguka, utaclick hapa katika branch na utachagua hapa merge. So utakapo click merge utaletewa zile branch zote ambazo upo nazo. Sisi tupo na branch mbili tu, main ambayo tupo kwa sasa, lakini na hii new features. So uta click, mfano sisi hii new features ndio ambayo tunaitaka, uta click na tayari ita merge, na kama unavyoona main branch yetu pia imechukua zile change ambazo tulizifanya katika branch ya new features. Simple like that. So baada ya kuweza kufanya hivyo, hatua ya mwisho ambayo tunataka tuende kuifanya ni kuweza kuweka sasa katika GitHub. Very simple kuweza kufanya hivyo, click hapa katika publish branch, okay? So utaletewa hapa message kama hii ya kwangu inavyoonekana, the extension GitHub wants to sign in using GitHub. So uta click allow na moja kwa moja utaletwa katika browser yako kwa ajili ya masuala ya authentication. So kwa vile ndio for the first time una publish hiyo branch yako, so uta click continue katika hiyo account yako. Kama una account zaidi ya moja za GitHub, utachagua ile ambayo unahitaji kwenda kuweka hiyo project yako. So click continue. Okay, authorize GitHub for VS Code. Unajua for the first time ukiwa unafanya hii action hapa ambayo tunaifanya, basi itakubidi uweze kuauthorized, lakini kama tayari umeshafanya, pengine sisi tukija tena kujifunza kitu kingine tayari tumesha authenticate VS Code editor yetu na GitHub, basi tayari itakuwa haina process kama hizi ambazo unaziona. So hapa cha kufanya, click hapa authorize Visual Studio Code. So utatakiwa hapa kuingiza password ya kwako. So mimi nitaingiza password yangu hapa ya GitHub account yako, confirm. Okay, you are being redirected to the authorized application. If the browser does not redirect, okay, ina direct hapa inanipeleka kule kule katika Visual Studio Code ambapo nimetoka. So kama unavyoona sign in to GitHub, sometimes zinakuja baadhi ya error, lakini kama utakutana nazo utashindwa kuweza kuzitatua, unaweza kushare na mimi, unaweza kuni DM ukaja inbox kama WhatsApp ama katika social media nyingine ukanitumia na screenshot ambayo imekuletea tukaweza kusolve, ama katika sehemu ya comment unaweza kuniandikia pia nikaweza kusaidia hapo hapo na kuweza kusolve ili na wewe uweze sasa kupublish moja kwa moja katika GitHub account yako hiyo project yako. So moja kwa moja itakuletea huku juu uweze kupublish katika GitHub kama ni private repository ama public repository. Wacha niweke public. So utachagua hii public na tayari itaweza kupublish moja kwa moja. Okay, publish to GitHub, publishing to public GitHub repository, na itatupeleka katika GitHub account yetu na tutaweza kuona hii project yetu ambayo tumepublish katika GitHub account yangu hapa. So wacha tuweze kuisubiria ikiwa ina publish. Okay, successful published the Mohamedhafidh VS Code Git project. Jina la project itakuwa ni hii katika ile repository yetu kwenye GitHub. So nina uwezo hapa kuclick open on GitHub, ikafunguka katika GitHub na nikaweza kuona hii project ambayo nimeipublish katika GitHub account yangu hapa kutoka katika VS Code editor. Okay, simple kama hivi.
Kama unavyoona tayari hapa VS Code Git project tayari file index.html tunaiona hapa, commit mbili ambazo tuliweza kufanya, new features commit unaiona hapa ni commit ya mwisho ambayo tumeifanya katika project hii. So ni ile project ambayo tupo nayo katika local repository yetu kwenye VS Code editor, tayari sasa hivi tunayo katika GitHub account yetu na ina act as a copy na ni online backup ambayo tunaweza kuitumia popote pale ambapo tunahitaji kuweza kuitumia, tukaweza kuclone na kuweza kufanya nayo kazi. Okay, sasa tuweze kukamilisha video hii, tutamatishe na scenario nyingine. Achilia hiyo ambayo umetoka nayo kutoka katika kompyuta yako na kupublish katika GitHub account yako. Inatokea sometime unahitaji project ambayo tayari ipo katika remote repository kwenye GitHub account yako kuivuta kufanya nayo kazi katika local kompyuta yako ambayo unafanya kazi zako katika VS Code editor. Very simple, ukiwa unatumia editor hii ya VS Code, fuata hizi hatua ambazo nitakufahamisha hapa. Simple, nenda katika GitHub account yako ambapo hiyo repository ipo unayohitaji kuivuta katika kompyuta yako na kufanya nayo kazi. Kwa mfano mimi hii hapa project ndio repository ambayo nahitaji. So click, na baada ya hiyo repository ya kwako, baada ya kufunguka hapa kama hivi ambavyo ya kwangu inaonekana, utakuja katika hii button rangi ya kijani, uta click na utaletewa link hapa ya HTTPS. Ikopi hiyo link, tutakwenda kuitumia kuweza kuclone hii project yetu ama repository yetu ya project. Na moja kwa moja rudi zako katika Visual Studio Code na click Control Shift P, keyboard shortcut ya kuweza kupata hii palette setting, na search hapa neno clone. Okay, then click katika git clone. Baada ya hapo paste ile URL ambayo tumeicopy kule katika ile remote repository yetu tunahitaji kuweza kuiclone. So Control V hapa nita paste na kisha click hapa katika clone from URL. Baada ya kuclick hapo, moja kwa moja automatic utapelekwa katika kompyuta yako pale ambapo unahitaji kuhifadhi hiyo remote repository ambayo unaivuta katika local kompyuta yako. So mimi nitakuja kuhifadhi katika document, kwa nita select folder yangu ya document, then select as a repository destination, na tayari itaweza kuclone. Baada ya hapo itaniomba, je, nahitaji kuweza kuifungua hiyo repository ambayo nimeweza kuiclone ama huhitaji kuweza kuifungua kwa sasa. Unaona hii pop-up box ilokuja, kwa mimi nita click hapa open, na tayari project ambayo nimeclone imevutwa kuja katika local computer yangu na nina uwezo wa kufanya nayo kazi. Project hii nika make a change, nika develop ninachotaka kudevelop, kutengeneza. Na baada ya hapo unaweza kutumia hizi njia ambazo tumetoka kujifunza muda so mrefu hapo za kuweza ku make a change, ku add zile change ambazo utazifanya, ku commit, na baada ya hapo kuweza kupublish katika GitHub account yako katika ile repository ambayo unahitaji kwenda kuiweka. Very simple kama hivi. Tayari kodi zangu hizi hapa zote nipo nazo. Git ina track change hapa, nikifanya change yoyote basi itaweza kuwa tracked na version control hii ya Git. So nadhani umeweza kujifunza japo ni kidogo, lakini tayari kuna concept baadhi ambazo utaondoka nazo kwa kupitia video hii. Kama umeangalia mwanzo hadi mwisho, usiache pia kulike video hii, kushare na wengine wapate kujifunza. Una maswali usisite kuniuliza katika sehemu ya comment ya video hii, tutaweza kusaidiana huko. Na vile vile usiache kufuatilia YouTube channel yangu, kuna tutorial nyingi sana ambazo zitakuwa zikija katika YouTube channel yangu siku baada ya siku, tukiwa tunajifunza kitu kimoja kwenda kingine. Asante sana, mimi na wewe tukutane katika video ijayo. Wale ambao wanahitaji kujifunza kiundani kuhusiana na Git na GitHub, tayari nipo na full playlist, nimekuwekea link katika description. Unaweza ukaclick hiyo link ikakupeleka moja kwa moja ukaanza from the beginning to advanced level, video ya kwanza hadi video zinazoendelea ambapo tulikuwa tunajifunza kitu kimoja kwenda kingine. Kama unavyoona video hii hatukuweza kutumia command line hata kidogo. Video hii tumetumia GUI tu katika Visual Studio Code yetu, just click hapa, click hapa, na tumeweza kupush project yetu, tumeweza kupull, tumeweza kucommit. Sasa una uwezo wa kufanya hivyo kwa kupitia command line, na ndo watu wengi wamekuwa wakitumia njia hizo, japokuwa zipo njia hizi za kuweza kutumia kama Visual Studio Code, simple tu kuweza kupush project yako GitHub. Asante sana, tukutane wakati mwingine.